Now, Boda Boda business continues to thrive as it provides alternative job opportunities for the many jobless youth. Many have, however, associated this business with young men for a long time. However, one woman in Kakamega has defied the odds and ventured into this enterprise. 37-year-old Judith Lihavi from Mugondi village in Lurambi is out to prove that Boda Boda is not a preserve of men, and she's relying on this business for her daily livelihood. Our reporter Willie Lusige caught up with Lihavi and brings us her story.
Early in the morning at her home in Mugondi village in Lurambi constituency, Judith Lihavi is busy preparing to officially get to work. She has already ferried her early clients, most of them who are primary school pupils, to their different schools.
Huamka mapema naomba. Yeah. Sasa natoka kwa nyumba na ile nguo. Sasa ndio nabeba watu mpaka wanaona kama mimi nabeba sana.
Mwalimu ananiambia mtoto anafika on time, akichukua watoto kwa shule anawafikisha nyumbani vizuri. Au wanaume sometimes hata alikuwa anaangusha watoto.
She rides her boda boda for several kilometers to Kakamega town, specifically Malulu stage, which is one of the town's busiest stage.
Sometimes unaweza amka vizuri upate watu wateja. Unawaita, unasema mam, unaenda.
From a distance, it is impossible to tell that there could be a woman rider among the hundreds of boda boda riders operating here. She's not intimidated by her colleagues plying this trade. She's out to prove that what men can do, women can do even better.
Wenzangu walinikaribisha, tena walifurahia kukaa na mimi pale. Wanafurahia kuona msichana, yani mwanamke akifanya kazi ya wanaume.
After completing her primary school education, her parents could not raise school fees to enable her to pursue secondary education. She dropped out of school despite scoring impressive marks in KCPE exam in 1998.
Wakati mamangu alikufa, maisha yetu haikuwa ile maisha rahisi. Nilijaribu kusoma hadi class 8. Nilikuwa nikipanda mboga, nikiuza ndio na at least natoa pesa kidogo najilipia school fees.
She traveled to Nairobi where a friend trained her to be a hairdresser. She, however, dropped the idea after failing to raise the capital to start her own hairdressing business. She took up the role of house help until COVID-19 struck last year.
Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba na ile kitu ilifanya niache hiyo kazi wakati wa corona. Wakati wa corona bosi wangu mama alikuwa anafanya kwa hoteli. Sasa ikabidi hoteli hazifanyi. Sasa yeye akakaa nyumbani.
She traveled back home early 2020 and ventured into the boda boda business. She was trained on how to ride the boda boda by her brother before taking a driving course sponsored by Kenya Roads Board.
Alinifunza for siku mbili. Akaniambia sasa wewe umejua jipange. Sasa nikaanza kufanya nikibeba watoto kwanza. Nikafanya mazoezi.
She has been doing the business for the last 2 years, and like her many colleagues, Lihavi is disciplined.
Naweza beba customer na nimfikishe mahali, kama ilikuwa nilipe 50, kama ni mama ananilipa hata 100. Ningependa kufungua business. Yaani ningependa kupata mahali nifanye kazi yenye hata naweza saidia mtu mwingine.
Judith is a clear indication that what a man can do, a woman can do better. Even though she's still an upcoming boda boda rider, she hopes the future is bright and she will be successful. Willie Lusige, KTN News, Magaka Village, Lurambi constituency in the county of Kakamega.
Impressive. Now, 5,150 students from the Kenya Medical Training College have today graduated in an event graced by health